Kuitikia wito wa ndoa. Naomba niwasumbue kwa watawa mlioko na mapadre mlioko ambaye mmelelewa na Baba Mwakasita kokote, naomba msimame. Kwa uchache, asanteni, tuketi. Kwa uchache, ninyi ni mawe ya ukumbusho ya Baba Mwakasita, na huko kwenye mashirika yetu tunao wengi kutoka parokia ya Mwanjelwa. Na tulivyokuwa tukionana katika utani, tulikuwa tunamuuliza baba, ulikuwa unafanyaje fanyaje, una majeshi kila mahali? Alikuwa anacheka tu na kicheko chake anacheka. Lakini sote tuliona karama katika padre huyu ya kuibua na kulea miito mitakatifu. La tatu na la mwisho kwa leo, baba huyu mwisho wa maisha yake alijaliwa kutumikia utume wa mateso katika ugonjwa, mmesikia kwenye tanzia. Lakini utume huo wa mateso haukupunguza upendo wake kwa Kristo na kanisa lake. Mara nyingi nilikuwa nikimpitia pale Cathedral, achana na hapa, mpaka mtu akwambie kwamba baba anaumwa, ana homa, hawezi. Lakini alidumisha uchangamfu wake, uelekevu wake, ufurahivu wake, ucheshi wake. Utume wake wa mateso ulimshikamanisha na Kristo, lakini pia uliendelea kumshikamanisha na watu. Na ndiyo maana mwishoni Mwenyezi Mungu anamzawadia kifo chema. Amekufa akiwa ameungana na Bwana. Amepokea sakramenti ya kumsindikiza katika safari yake ya mwisho, akiwa na ufahamu wake na akiwa katika furaha.